Changamoto niliyoipata mimi wakati nilipookoka, kutengwa na jamii,
Mhm. Mhm.
mume ambaye alikuwa amenioa pia naye pia hataki hao watoto.
Mhm.
Ai, hapo ndio ilikuwa changamoto yangu kubwa sana kwa maisha yangu.
Mm.
Nikiangalia niko new Christian, nimeokoka, familia wamenikataa kwa sababu nimemjua Mungu. Nikiangalia mume ambaye amenioa ananiambia yeye hawezi lea watoto wa kiume, watataka urithi. Yaani
Na kwa nini haukufikiria umuache wakati huo? Manake mimi mtu akiniambia hivyo sitabidi basi nipike about time.
nishaolewa, nishazaa vitoto vidogo, visichana hivyo vidogo viwili.
Oh, alingoja ukazaa mwanzo.
Yes, sasa nitatoka vipi? Na unajua sasa kuolewa Kikristo nayo ndoa Kikristo nayo ni tofauti.
So it was too late. Mm.
Kilichounganishwa na Mungu mwanadamu hawezi tenganisha.
Hawezi tenganisha. Mhm.
Sasa hapo ilibidi nivumilie hapo hivyo hivyo.
Mhm.
Maanake pia wokovu sio nywe, kuna majaribio, kuna gharama lazima utalipa.
Mhm. Mhm. Ulipa, exactly.
Wokovu sio vile tunavyofikiria tumeokoka ni starehe nini.
Sasa ndio itakuwa life ni nywee.
Yes, hapana, kuna kukataliwa, kuna kudharauliwa, kuna kutengwa.
Mhm. Mm. Mhm. Maanake hata Yesu mwenyewe alifanyiwa hayo yote.
Hata Yesu mwenyewe pia alifanywa hayo. Kwa hiyo mimi ni nani hata nikose?
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi ilibidi nijipe moyo, nisimame, niombe, na baada ya kuomba ndo Mungu alifungua njia.
Mm.
Bishop akachukua watoto akanisomeshea.
Mm. Amen.
Yes, kwa sababu nataka tu nitie mtu moyo. Na mimi nikamwambia Mungu, kama umenishindania jaribio hilo, hakuna jingine sitaliogopa.
Mm. Mm.
Na katika harakati zangu za kuja kanisani wokovu, sifikiri kwamba pia nilikubaliwa na kila mtu.
Mm.
There's some people walinivunja moyo, wakaniambia wewe.
Mm.
Mwingine alinitolea mpaka kitabu akaniambia, Biblia imesema kwamba tii wazazi wako. Amri Musa alitoa amri kwamba obey your parents, which is true.
Mm. Mm.
Mbona wewe sasa hukutisa wazazi wako na yes, obey your parents.
But obey your parents in the Lord. Mm-hmm.
Mbona wewe sasa hukusikiza wazazi wako unaenda ukaokoka?
Mm.
Nikamwambia excuse me. Nikamwambia wewe Biblia imesema kwamba obey your parents in the Lord.
Mm. In the Lord. Mm.
Kwa hiyo mimi nimeokoka na nimekuwa mtu mzima, nina maamuzi yangu ya kumwamini Mungu.
Mm. Mm.
Kuna watu walinivunja moyo, kuna watu walinikatisha tamaa, even in the church.
Mm. Mm. Mm-hmm. Kwa hivyo hawa walikuwa wanakuambia ni Wakristo.
Hata wengine walikuwa ni Wakristo, Wakristo wenyewe wameokoka.
Wanakuambia kwa hivyo ungetii wazazi ubaki Muislamu.
Ningetii wazazi nikabaki tu kwa Muislamu. Kuna wengine walinivunja moyo, hata kuna kukataliwa hata kwa hizi ministry tumeanza za huduma.
Mm.
Nilipoanza pia kuhubiri, si kila mtu alinikubali. Kwa sababu nilikuwa nimeanza uimbaji, wengine kwa wananiambia hata even the church wananiambia sasa wewe ni mwimbaji utahubiri nini wewe?
Mm-hmm.
Umekuwa pastor, pastor gani? Nilipita changamoto zote za kuita wewe ni pastor, pastor gani?
Mm.
Wewe ni mwimbaji, watu walinijua kama mwimbaji kanisa.
Mm.